Ya watu wengine. Wakala wa usajili, ufilisi na udhamini RITA umekiri kumekuwa na vyeti vya kuzaliwa vingi feki ambavyo vimezagaa miongoni mwa wananchi, huku wanafunzi wengi hapa nchini wakiwa hawana vyeti hivyo, jambo ambalo huenda likawaletea shida katika siku za usoni, kwani kitu hiki kimekuwa ni muhimu hasa katika masomo yao. Hili limebainisha licha ya kwamba RITA kuanzisha mpango wa kutoa vyeti vya kuzaliwa kwa wanafunzi wa shule za msingi na hata sekondari hapa nchini ambao hawana vyeti vya kuzaliwa, lakini mwamko umekuwa si mkubwa kwa kiwango kile ambacho walikuwa wanakitarajia, na huko pia wakibaini kwa sasa kumejaa sana vyeti ambavyo si halali vilivyotolewa kwa ujanja ujanja tu hapa nchini. Mwanahabari wetu anakuja na maelezo zaidi.
RITA imetangaza vigezo vya kupatikana kwa cheti cha kuzaliwa kwa mtu ambaye hana ni pamoja na kuwa na kadi ya kliniki, cheti cha elimu ya msingi, cheti cha elimu ya sekondari pamoja na cheti cha ubatizo au barikio ili kuweza kupata taarifa sahihi na muhimu za mtu ambaye anatakiwa kupatiwa cheti hicho. Meneja masoko, mawasiliano na elimu kwa umma RITA, Josephat Kimaro, anakiri uwepo wa vyeti vingi feki ambavyo vimezagaa na kwa sasa wanatoa elimu ili kumaliza tatizo hilo la uwepo wa vyeti visivyo halali.
Kwa nini ukachukua cheti kwa kishoka? Watu wengi wana system pia, bwana unafahamu bwana, mimi nataka cheti cha kuzaliwa, alete mimi nakushughulikia. Unashughulikiwa cheti, ukija kukipeleka baadaye unaambiwa sicho, umepeleka siku ya deadline na umekosa kile unachoomba. Tunachowaambia wananchi, ofisi za RITA ziko wazi, vyeti vya kuzaliwa vinapatikana. Wewe njoo, jaza maombi, pitia taratibu zile halali kabisa uweze kupata cheti cha kuzaliwa kwa ajili ya matumizi yako yoyote yale ambayo yanahitaji cheti cha kuzaliwa.
Kumekuwa na malalamiko ya wageni kupewa vyeti vya kuzaliwa, kitu kinachoonekana ni kama wamekabidhiwa uraia, kitu ambacho kinatolewa ufafanuzi na msajili wa vizazi na vifo wa wilaya ya Kinondoni, Mariam Lingande.
Kwa maana ya kwamba labda kuna wenzetu labda wa China wakandarasi wako hapa wanatengeneza barabara, amekuja na mke wake mjamzito. Yule mama akipata mtoto hapa Tanzania lazima apewe cheti cha kuzaliwa. Atapewa cheti cha kuzaliwa, ila kwenye kolamu ya uraia pataandikwa kwamba ni raia wa China. Kwa hiyo kwamba yule mtoto sio kwamba yeye atakuwa amekuwa Mtanzania. Kama anataka swala la uraia atabidi asubiri miaka 18, afike kwenye ofisi za uhamiaji afanye taratibu za uraia. Na pia na ndivyo hivyo kwako wewe, labda utakaye kwenda, umeenda labda Uholanzi kusoma, ukaenda na mke wako kule au mume wako, umepata mtoto kule, yule mtoto atapewa cheti kule, ila kwenye kolamu ya uraia pataandikwa kwamba ni raia wa Tanzania.
Wakala wa usajili, ufilisi na udhamini RITA kwa sasa wanaendelea na mkakati wa kuhakikisha wanafunzi wanapatiwa vyeti vya kuzaliwa, huku zoezi hili likiendelea kufanyiwa kazi katika wilaya ya Kinondoni na kuendelea wilaya nyingine, huku wito ukitolewa kwa wazazi kuhakikisha watoto hao wanapatiwa vyeti hivyo. Esther Bela Malisa, Azam TV, Dar es Salaam.